Leo nataka niongee juu ya topic fulani ambao najua nikihubiri itakushangaza sana kwa sababu ni nadra sana kuisikia ikihubiriwa kanisani. Leo nataka niongee juu ya ukoo wa mashetani duniani. Yaani mashetani wako duniani na wako na ukoo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa 15. Inasema kwamba nami nitautia uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Anayeitwa hapa ama anayetajwa kuwa uzao wa mwanamke ni mwanadamu, lakini anayetajwa kuwa uzao wa nyoka ni majitu ama masheitani waliokuwa wameenda kumjaribu Adamu na Hawa kule. Nikuingize katika topic yangu, najua kuna kitu utajifunza, ni connect nao maandiko. Katika kitabu cha Mwanzo pia mlango wa 6 na mstari wa kwanza, lakini tusome mstari wa pili. Biblia inasema kwamba wana wa Mungu waliwaona au binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Mashaitani ama malaika waliokuwa wameasi Mungu wakaangalia duniani wakaona wanadamu wanapendeza, ama wakaona kwamba kuna wanawake duniani wanapendeza. Kwa hivyo wakashuka. Waliposhuka, Biblia inasema kwamba wakajitwalia wanawake waliokuwa warembo na wakafanya mahusiano nao, wakatoa kizazi kinaitwa Manefili. Ukisoma katika mstari wa 4 inasema kwamba nao wa Manefili walikuwako duniani siku zile, tena badala ya ao baada ya ayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. So walipohusiana ama walipokuwa wamehusiana kimapenzi, Biblia inasema kwamba wakatoa kizazi kinaitwa Manefili, na hata walikuwako baadaye. Kwa hivyo ina maana kwamba hata leo hao wana wa Manefili wapo. Tutajuaje wapo? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 23 na mstari wa 33, Biblia inasema kwamba Yesu akawa katika pitapita zake, na akiwa katika pitapita zake akakutana na watu, na wale watu walikuwa wanataka Yesu awaokoe katika hukumu ya Jehanamu. Tusome hapo. Enyi nyoka na wazao wa majoka, mtakimbiaje hukumu ya Jehanamu? Yesu akawaangalia hivi akaona hawa si wanadamu, lakini ni malaika wa giza waliofaa miili ya wanadamu. Kwa hivyo akawakemea, akawaambia, mtawezaje kuikimbia hukumu ya Jehanamu wakati ule mmehukumiwa kuingia Jehanamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao ukiwaangalia na macho yako ya nyama utaona kabisa hawa watu ni watu wa kawaida. Kumbe ni malaika wa giza wamevaa sura za wanadamu. Kuna malaika, lakini wale malaika walikuwa wazuri, walimwendea Abrahamu, akawapikia chakula wakakula, akawapea na maji wakaoga, lakini walikuwa ni malaika. Kwa hivyo malaika akaona uwezo wa kubadilisha umbo lolote lile. Anaweza akabadilika akakuja kama mwanadamu, wewe ukaona kwamba huyu ni mwanadamu wa kawaida. Kumbe si mwanadamu, ni malaika, aidha malaika mzuri ama malaika wa giza. Biblia inasema kwamba msisahau kuwafadhili wageni, kwa maana wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hivyo ina maana kwamba unaweza kukaribisha malaika kwako pasipo kujua. Turudi katika pointi yetu jamani. Biblia inasema kwamba baada ya kuwa hao wanawake wameingiliana kimwili, wakazaa kizazi kinaitwa Manefili. Ujue kwamba topic yangu ni ukoo wa mashetani duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tufuatilie jina inaitwa Manefili katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 13 na mstari wa 33, Biblia inaongelea juu ya Manefili wana wa Anaki. Kwa sababu ya muda tutasoma pale, lakini nitakupatia homework uende usome katika wakati wako na utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma kwamba baada ya kuwa Musa ama wakati ule Musa alipotuma watu ili waende kupeleleza nchi fulani, walipokuwa wanapeleleza wakakutana na Manefili wana wa Anaki. Watu walikuwa majitu. Biblia inasema kwamba walikuwa wanajiona kuwa watu mtu tudogo wakijikombea nao. Kwa sababu ujue kwamba malaika ni kiumbe kikubwa. Na akiwa kiumbe kikubwa, alipoingiliana na uzao ama binti za wanadamu, akazaa jitu kubwa ama watu wakubwa ambao ni uzao wa malaika na mwanadamu.
Na ndio sababu yale maandiko yanasema kwamba kulikuwa na tetemeko kubwa katika nchi, kwa maana malaika wa Bwana walishuka toka mbinguni, na kwa kutetemeka wale walinzi kwa kuongopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Walitetemeka kwa sababu walisikia, yani ile jitu ilikanyanga pale ilikuwa ni jitu kubwa. Kwa hivyo malaika wako na umbo kubwa, wako na miili mikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukifuatilia pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 na mstari wa 20, hapo ndio utapatana Walefai na wana wa Hanaki. Utasoma katika wakati wako ndio uconnect uone ukoo wa mashetani unatokeaje duniani. Pia ukisoma katika Mambo ya Nyakati mlango Nyakati wa kwanza mlango 20 na mstari wa 5, hapo ndio utakutana na nduguye Goliathi ambaye alikuwa anaitwa Rahim. Pia ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 20 na mstari wa 5, hapo utakutana na jamaa mwingine ambaye alikuwa Mlefai. Inaeleza juu ya vile vidole vyake vilikuwa ni 24 na ukubwa wake vile alikuwa mrefu. Pia utasoma katika wakati wao kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 3 na mstari wa 11. Hapo ndio utajifunza juu ya jamaa mwingine ambaye alikuwa amezaliwa kutoka kwa binti za watu na malaika, ambaye alikuwa ni jamaa mkubwa. Urefu wake utaelezwa pale kutoka na yale maandiko, kitanda alichokuwa analalia. Kwa hivyo utaona kwamba baada ya kuwa hawa mampindi za watu wameungana na malaika, walikuja wakazaa kizazi ama ukoo wa mashetani hapa duniani. Na cha kushangaza ni kwamba katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 na mstari mlango wa 6 na mstari wa 4, Biblia inasema kwamba hata leo walikuwako. Na ndio sababu Yesu, ama tuseme Yohana, alipokuwa anawabatiza akakutana na moja hawa watu ambao walikuwa wamezaliwa na mchanganyiko wa mwanadamu na malaika. Akauliza, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia hasira ya Jehanamu? Hiyo ni katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 7. Yohana akawa anabatiza watu, badala awabatishe akaangalia hivi akaona hapana, hao sio watu hao. Hao wanafaa kwenda jehanamu hao. Hao wanafaa kwenda kuchomeka katika jehanamu ya moto. Kwa hivyo akawaambia, ni nani aliyewaonya kwamba ati nikiwabatiza ndio mtaokolewa na kuikimbia hasira inayokuja? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu utakutana nao katika maisha yako, lakini sio watu, ni malaika wa giza. Ni malaika wa giza waliovaa miili ya wanadamu. Ujue kwamba nimekueleza kwamba malaika anaweza akavaa hata mwili wa mwanadamu na akakuja kwako, mkaoana naye, mkaingiliana. Lakini sasa si anakuwa yule mtu, sio mtu bali ni malaika wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukisoma kuna wakati mwingine, sio huo, wakati mwingine Yesu Kristo akakutana nao katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12 na mstari wa 34. Akauliza, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Akawasikiza, akaona watu mbona wanakaa ni kama wanataka kuongea mema, lakini mimi nikiwaangalia hawa ni mashetani hawa. Ni mashetani waliovaa sura ama umbo la mwanadamu. Hawa ni mashetani waliokuwa wamevaa miili ya wanadamu, lakini wanaongea vizuri. Akauliza, mnawezaje kuongea mema wakati ule nyinyi ni wabaya? Kwa hivyo sio kila mtu ambaye utakutana naye, angalia sana unayekutana naye. Sio kila mtu utakutana naye ambaye ni mtu. Wengine ni malaika wa giza, wanawakilisha katika ufalme wa giza. Nataka tuungane katika sehemu ya pili ili nikueleze kwa nini hao malaika huwa wanavalia umbo ya mwanadamu ama wanavalia miili ya wanadamu. Sababu ni gani? Kwa hivyo usipitwe na sehemu ya pili. Barikiwa.